Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Malik al-Qadir al-Ghani 'ani ash-shariki wal-wazir al-Muqaddas 'ani ad-didd wash-shabih wan-nadhir al-Munazzah 'ani at-tahawul wat-taghyir al-Jabbar alladhi a'ta al-mu'minina al-amana min 'adhab as-sa'ir. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuruhu, wa inna hamdana wa shukrana tula ad-dahri juz'un yasir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-aliyyul kabir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashirun nadhir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimain min yawmina hadha ila yawmil masir. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ma'ashara almuslimin, tukiwa katika juma la kwanza la Shawwal mfungo mosi, mada yangu ya leo nataka nizungumzie al-istiqama. Unaona huu msikiti leo tulivyo, hii idadi ambayo unaiona leo na ile idadi ambayo tuliikuta katika juma la kuaga na ile idadi ambayo tulikuwa pamoja katika salatul Eid, hii ndio inajulisha istiqama, yani msimamo wetu katika dini uko sampuli gani. Leo mada yangu nataka nizungumze, na ni mada ambayo ni pana, ina maana mengi sana, lakini nitazungumzia kulingana na wakati utakaoniruhusu. Lakini istiqama yangu mimi nataka nizungumzie kupitia kwa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema istiqama, alikuwa anakusudia nini zaidi? Istiqama ya kwanza katika maana zake, kwanza ni kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mmoja na yeye peke yake ndiye anayepasa kuabudiwa kwa haki na kutakiwa msaada na kukusudiwa kwa kila haja. Ukisha kuamini kwamba Mungu mmoja na yeye ndiye mambo yote, basi utakuwa ni istiqama. Uamini kwamba liwe la kheri liwe la shari, likufurahishe lisikufurahishe, kwamba hakuna kitu chochote ambao katika ulimwengu kitaweza kwenda au kujiri bila amri ya Mola. Hiyo ni istiqama. Lakini baada ya kuamini Mwenyezi Mungu kwa kusema, sasa inatakana nini? Athabati ala taa, kuthubutu kwenye taa. Yule ambaye kwamba ni Rabbul Maabud, ambaye anaabudiwa, ambaye wamkusudia, sasa iliyobaki ni kutekeleza zile faradhi zake, maamrisho ambayo amekukataza, maamrisho ambayo amekuamrisha na makatazo ambayo amekukataza. Ukisha kufanya hivyo, Utakuwa umefanya istiqama. Wengine wakasema istiqama ni thabatul qasdi bi ikhlasi niyya fil amali, ni kuthubutu kuwa na msimamo katika yale makusudio ambayo ulikusudia kuyatenda kwa nia, huku ukifanya kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujaribu kwenda katika msimamo ule ule ambao Mwenyezi Mungu alokutaka mpaka mwisho, last minute, au kwa lugha nyingine mpaka mwisho wa kufa, utakuwa na msimamo. Na huu ndio msimamo wa masahaba ambao walitikiswa, wazulzilu, walipata mitihani, mitume walipata balaa na mitihani mpaka na mahongo na kupewa mali, lakini msimamo wao ni ule ule, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kina Ammar bin Yasir, mama yake anatiwa mkuki katika nafsi yake, baba yake anauawa Yasir live, aambiwa kufuru dini, amkufuru Muhammad, lakini msimamo wa babake ukawa ni ule ule msimamo wa kina Bilal, uwekewe jabali, uwekewe jiwe, uwekwe kwenye moto la Maka, lakini ni ahad, ni ahad, ni ahad. Mungu ni yule ule mmoja, hakuna mwingine. Huo ndo msimamo. Je, tutaweza? Al-istiqama, wanavyoni wameigawanya sampuli fulani, wakasema kuna istiqamatul jawarih wa istiqamatul qulub. Jawarih ni viungo ambavyo vimebakia vyote katika mwili wako isipokuwa moyo. Moyo umewekwa sampuli yake mbali. Na istiqamatul qalbi, moyo wako kuwa na msimamo, yani kuwa mustaqim. Ndio utaona sisi katika Suratul Fatiha, katika kila rakaa ni lazima tusome Suratul Fatiha, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Katika aya ambazo kwamba zilizoko Suratul Fatiha twamwomba nini Mwenyezi Mungu? Ihdina siratal mustaqim. Twamwambia nini Mwenyezi Mungu? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Je, twaweza kuifanyia kazi kweli? Kumwambia kweli Mwenyezi Mungu hatumwabudu mtu mwingine isipokuwa ni wewe, na ya Rabbi hatutaki msaada kwa mtu mwingine isipokuwa ni wewe, kwa taka kazi kuifanyia kazi. Yatakapokuwa maneno yako unayazungumza, na istikama huwa inaanza na mazungumzo. Yatakapokuwa maneno yako yanazungumza yataambatana na vitendo vyako, tutakuomba wewe ni mustaqim. Ihdina sirata almustaqim. Tena mwambia Mwenyezi Mungu sirata alladhina an'amta alayhim. Nani hao? Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndio utaona mara nyingi watu huteta, mtu mwambia mwenzake, wewe bwana, wewe kuwa mustaqimu bwana. Yaani mwambia Mwenyezi Mungu mimi niongoze katika njia iliyonyoka, kisha wewe una kona zako. Wewe mwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha wewe una viumbe vingine ambao waviabudu. ISTIQAAMA ni kuwa na msimamo ule ule ambao ulikuwa nao, msimamo wa kheri mpaka last minute ambao kwamba wewe sasa waondoka duniani. Na mara nyingi sana utakapokuwa moyo wako ina istiqama, ndipo viungo vyako vingine vitakuwa na istiqama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alimwona mtu aswali hana khushui, aswali ajikunakuna, yabathu fi lihiyatihi, yuwashikashika ndevu ajikunakuna. Mtume akasema, angalia makosa haya, lau khashia qalbuhu la khashiyat jawarihuhu, lau moyo wake ungekuwa untulia basi viungo vingetulia. Huyu bwana ana mawazo kibao, hana khushui katika moyo, ndio utaona hatulii. Lakini yule ambaye yuko na ISTIQAAMA katika moyo, Mwenyezi Mungu humpa na sakina na tumanina, ukamwona hababaiki katika jambo lolote la kilimwengu, kwa sababu yeye ni mustaqim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, kuna aya ambazo ziliteremka katika Suratu Hud na mfano wake. Aya hizi zilipoteremka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Kuna aya ambazo kwamba ziliteremka katika Suratu Hudi zimenitoa mvi, zimenitoa nyele nyeupe, manake kwa taka kazi kuziimplement aya kama zile. Fastaqim, kuwa na msimamo Muhammad, wewe na watu wako, kama umirt, kama ulivyoamrishwa. Mtume nyele nyeupe zilimtoka siku hiyo kuteremka aya kama hizi, kuambiwa kuwa na msimamo, kuwa mustaqim au kuwa na ISTIQAAMA si kitu cha mchezo ambacho sisi twakijua, kiasi ambacho kwamba kilimtoa mvi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila aya ambazo kwamba Mtume Muhammad sallam na umma zake waambiwa muwe straightforward katika msimamo mmoja, basi aya hizi zilikuwa zikimkondesha Mtume Muhammad sallam. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Aya nyingine tuambia fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aya nyingine tuambia tatanazzalu alayhimul malaika. Hiyo ni siku ya Kiyama, wakati wewe roho yako ya kutoka, malaika watakuita, watakuja huku wakikupumbaza wewe. Ulikubali kwanza Rabbuna Allah, haitoshi kwamba Mungu ni mmoja. Thumma istaqamu, ukawa na msimamo kuonesha kwamba hakuna lolote zaidi ya Mola. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika Suratul Jinni, wa allaw istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, lau hawa wangekuwa na msimamo katika njia ile ile, tungeonyesha mvua ya baraka, ingekuwa riziki rararara midirara. Lau wangekuwa na msimamo katika ile ile njia ambayo waliambiwa. Alulama wakatuambia njia gani hiyo tariqa? Ni tariqatu Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, ni kufuata msimamo wa Mtume na kufuata msimamo wa masahaba zake Mtume Muhammad sallam. Basi Mungu asema asiwangeletea hizi gharka ambazo zishaanza kuleta maafa. Ndugu zetu wa Ngomeni, Lamu, acha mambo ya huko juu, huku kwetu pwani tayari mvua tayari ishaanza kuleta madhara. Mungu asema tungewaletea mvua ya baraka, ma'an ghadaqa. Lakini ni kuonesha kwamba hatujakuwa na msimamo wa kweli. Twajitia tu kwamba ni wafuasi wa Mtume, twapenda sisi ahlunani ahlunani, lakini ukiangalia vitendo vyetu na yale ambayo twayazungumza, si aghlabu ni 1%. Kumwona mtu yale anayozungumza ni yale yale anayotenda, huo ndio msimamo. Yaani ilifika hadi siku za nyuma, sijui msemo watoka wapi, tuambie wewe fuata maneno yako, fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu. Nini manake? Ili yeye akikhalifu yale anayozungumza, ili wewe usifuate.
Hiyo ndio ISTIQAAMA ambayo Muislamu atakaye awe naye. Kwa hivyo ni suluku siratul mustaqim, ni pale unaambia Mwenyezi Mungu niongoze njia ambayo kwamba ya kwenda peponi, kisha mimi na wewe tufanye vitendo ambavyo vitatupeleka peponi. Haitowezekana tudanganyana tukimwambia Mola tutataka njia siratal mustaqim, kisha mimi na wewe tuna kona zetu. Mungu akwambia twende huku, si wewe umeomba? Wewe una kona zako zingine hazijulikani zatoka wapi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mungu asema wa anna hadha sirati, hii ndio njia yangu, ifuateni, mustaqiman fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate madhehebu mengine, njia zingine, kona zingine, fatafarraka bikum an sabili, mutapotea. Haiwezekani kuwa wewe wataka kwenda Shella kisha ushika njia Kisumu ndogo utafika. Licha Kisumu ndogo, hata Kisumu kubwa. Maanake kuna Kisumu ndogo, kuna Kisumu kubwa. Wale waliotoka Kisumu walikuja kusettle wakaeka Kisumu ndogo. Haiwezekani. Na vile vile katika Uislamu haiwezekani kuwa tuna siratal mustaqim kisha tuna njia zetu twazifuata. Wengine waenda kwa waganga, wengine waenda kwenye mizimu, wengine wana mambo yao mengine wanafanya, kisha mwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, na kujitia kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale nikazungumza kwamba sisi tukiingia peponi twaingia kwa rehma za Mola, hatuingii kwa ibada zetu. Na sasa nawaambia, kwanza najiambia nafsi yangu mimi mwenyewe, nawaambia na ndugu zangu Waislamu vipenzi vyangu, wajua wale jamaa mala tuambiwa wamefunguliwa kutoka usiku wa Idi wa Ramadhani, yani zile power ziregeshwa tena, zilikuwa kidogo zipunguzwa zile power. Kuna nafsi itakuja kuambia, bwana wewe ya nini tena bwana, alhamdulillah Ramadhani mzima ulikuwa utoke msikitini, relax. Wewe bwana usaidie mayatima, wewe usaidie ndugu zako, wewe ufanye kiamu leili, wewe umfunga. Utaweza kufunga sita wewe? Sasa shetani katika zile khutuwati zake mara nyingine hawezi kulazimisha uliate lile jambo, lakini at least atakaulipunguze. Bwana tena Ramadhani yashaisha bwana, sasa ilobaki nini? Yale yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya malanti utarejea yale yale. Hiyo ni moja katika khutuwati shaitani. Mtume Muhammad sallam, usighurike, usihadaike ati umfanya ibada. Mimi wajua kuna tabia moja sote karibu tunao, hufanya mambo mazuri kisha tukasema mimi bwana ninakhitimisha khitma 60. Ndio nini sasa? Mimi alhamdulillah sikuata tarawih hata siku moja wala qiyamul layl, mashaallah, barakallahu fik. Tena wengine ukiva kama nyumbani kwa wake zetu wakisema mke wako mbona simoni kwenye tarawih, miuswali mkele hapa miuswali ya nini kutaka kujua? Mtume asema sallam, lau mwanadamu atazaliwa kuanzia mchanga aishi miaka na mikaka, agaagae kwa tumbo, agaagae awe kazi yake kumwabudu Mungu tu miaka 60 100, wallahi hajatekeleza hata neema moja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ibada zetu tunazofanya zisije zikaghurika. Si kitu kizuri ukaangalia mimi wema wangu namfanya nini. Wewe fanya, go ahead. Mungu akupe asikupe, watu wakusifu wasikusifu, hutaki kujua reaction. Chuma pesa, hutaki kujua. Unshukuriwa, mimi nampa pesa hata shukrani ya kunipa. Kumbe wewe wafanya biashara au fanya Mungu. Kwa hivyo ISTIQAAMA ni kitu kikubwa sana na ni mlango ambao kwamba uliokuwa mkubwa katika Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita dhalika dinul qayyim. Hiyo ndio dini yenye msimamo, dini iliyosimama, haikwenda hivi wala hivi. Tatizo ambalo lioko katika jamii yetu ya leo, wengi katika sisi hatuna ISTIQAAMA, hata katika mambo ya dini, mambo yetu ya kiduniani pia hatuna ISTIQAAMA.
Ndio kila siku hubadilisha mirengo, kila siku hubadilisha mirengo. Nafikiri nikisema hivi ishaeleweka. Leo wapenda, kesho wachukia. Leo twasuluhisha, kesho twateta. Leo chama hiki kimevundwa, chama kingine. Kila mmoja ana malengo yake, kwa sababu zile roho. Na katika ISTIQAAMA moja ni nyoyo zetu kuwa kitu kimoja, japokuwa kuna tofauti zetu za kifikra, za kimadhehebu na mambo mengine, lakini kuna mambo ambayo sisi Waislamu lazima yatulete umoja. Ajabu imekuwa dhidi wasokuwa Waislamu ndio wana msimamo, jambo lao lote dhidi ya Uislamu, jumla kuwa wao wako mbalimbali, lakini likitokea jambo dhidi ya Waislamu wataunganika. Huyu anayempiga Mfalastina ni Myahudi peke yake? Swali hilo nauliza, anampiga ndugu yetu mujahidina Falastina, Almurabitin, Ahlul Qudsi, ardhi ya mitume, ardhi ambayo kwamba Mtume Muhammad sallam alikanyaga akaswalisha, leo inanajisiwa na Mayahudi. Nauliza, huyu anapigwa na Israeli peke yake, hii pawa aliipata wapi? Kuna vibaraka vyake ambao kwamba wako. Sasa upande wa Uislamu wangapi ambao walikuwa na msimamo kama Palestina? Sasa hiyo ndio nilikwambia ISTIQAAMA. Kwa hivyo ISTIQAAMA inaanza ndani ya moyo. ISTIQAAMA inaanza ndani ya moyo, kisha kunafuatiwa na nini? Na vitendo. Kama moyo wako hauna msimamo, basi viungo vyako vyote ndio utaona mara nyingine, astaghfirullah, wakati wa mtume wengine wakiitwa wanafiki. Manake nini? Hakuna combination, hakuna communication, mawasiliano baina moyo na ulimi. Na katika ISTIQAAMA moja, baada ya moyo ni ulimi. Sasa mtu ambaye hana ISTIQAAMA utamjua wakati anapozungumza. Kama ni maneno ya chuki, basi ulimi umeiba ndani ya moyo, kwa sababu Arabu wanaita moyo ndio malikul adha. Viungo vilobakia ni junud, ni majeshi ya moyo. Moyo ndio unatuma kila kitu. Sisi kwetu twaita engine. Hata leo mtu akitaka kununua gari chochote anaangalia nini? Anaangalia engine. Haangalii ile shepu wala haangalii ile makaka wala mambo mengine, anaangalia moyo. Na mwanadamu anaangaliwa moyo, haangaliwi kitu kingine. Ndio Mtume Muhammad sallam, nikimalizia katika hadithi yake maarufu asema, inna fil jasadi mudgha, katika mwili kuna kinofu kimoja, idha saluhat, kikitengea kinofu hiki, saluha aljasadu kulluhu, hutengea mwanadamu mzima. Wa idha fasadat, hiki kinofu kikiharibika cha huyu mwanadamu, basi fasadat aljasadu kulluhu, huharibika mwili mzima mwanadamu. Ala wa hiya alqalbu, ndio pale ukaambiwa yataka galbi, yataka moyo. Kila kitu ni kuwa na moyo. Moyo wako ukiwa safi, moyo wako ukiwa na msimamo, moyo wako ukipenda dini, moyo wako ukimweka Allah mbele, moyo wako ukipenda mtume, moyo wako ukiwa na Muislamu, basi wallahi imani shajaa, ndio utaweza kufanya miujiza katika ardhi kama hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima jaa fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa khassahu bil 'aqli liyumayyizahu 'anil hayawan.
وكلفه بالطاعة ونهاه عن العصيان. أحمده وهو المحمود لكل لسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخمد الله به نار الكفر والطغيان. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Luqmanul Hakim alikuwa ni asili ya Kisudani, riwaya tuambia, mweusi, jelekoto, pua zetu hizi. Lakini Mwenyezi Mungu alimpenda Luqman kwa sababu Mungu haangalii uzuri wako, Mungu anaangalia ndani ya moyo wako na amali zako. Luqman alikuwa ni mdogo, riwaya tuambia miaka 10 au under 10. Mfalme alimwita, alikuwa na busara, hata Suratu Luqman inamuelezea vizuri na methali zake ziko kwenye vitabu, maneno ya hikma na busara. Aliitwa na mfalme akamwambia Luqmani, mchukue huyu mbuzi, nenda kamchinje huyu mbuzi, alafu nitizame kitu ambacho ni kizuri zaidi uniletee. Luqman alikuwa hodari, akenda akamchinja mwenyewe yule mbuzi, akamletea mfalme, akamletea moyo, akamletea na ulimi. Akakaa ashabalighi tena. Baada ya miaka mingine mfalme akamwita tena, akamwambia Luqmani njoo. Akaitwa mara pili, akamwambia Luqmani, leo nitakupatia huyu mbuzi, nenda kamchinje uniletee kitu ambacho wakiona ndio khabith, yani ndicho ambacho kwamba ni kibaya. Luqmani akamchukua akaenda akamchinja, zibakiazo akatoa sadaka, akamletea moyo na ulimi. Mfalme akamwambia Luqmani, vipi bwana, miaka ya nyuma nimekutuma kitu kibaya umeniletea hiki, kitu kizuri umeniletea zile zile, kuna nini? Akamwambia naam, duniani hakuna vitu vizuri kama moyo na ulimi wallahi, na hakuna kitu khabithi ulimwenguni kama moyo na ulimi. Wallahi, moyo wako ukiwa mzuri na ulimi wako ukiwa mzuri, wewe ndio binadamu mwenye tabia njema. Lakini ulimi mbovu, matukano, kutukana, ujeuri, ufidhuli, watu watakusema nini? Hata ukawa mzuri, cute, ukawa handsome, lakini moyo wako khabith, ulimi wako khabith, basi wallahi hata uzuri wako unapotea. Kwa hivyo lazima tuwe na msimamo, haswa hizi vitu viwili, moyo na ulimi ni hatari, lazima uwe na msimamo. Mtume Muhammad sallam asema ulimi hauwezi kutengea, la yastaqimu lisan hata yastaqima qalbu, hauwezi kutulia kunyoka ulimi mpaka moyo wako utimie, uweze kulingana, sababu moyo ndio malkia, moyo ndiye mfalme, moyo ni engine, na vitu vyote ambavyo Allah ameviumba kwa mwanadamu unaogopa ulimi. Kila ukipambaukiwa viungo vinazungumza bilisani, umemwambia wewe ulimi, wewe, wewe ulimi wewe, yani viungo vyote vaogopa ulimi. Wangapi wameachana, wangapi wampigana, wangapi wampigana mapanga. Ukiangalia yote yalianza ulimi, alafu watu wakantia mbaroni. Majumba mangapi yameporomoka, ndugu wangapi wamekata kizazi kwa sababu ya ulimi, alafu tena chuki tayari zishaingia. Kwa hivyo Allah Allah, alqalbu moyo, walisani yataka msimamo hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fattaqullaha ibadallah wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalam alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala alihi al-athhar wa sahabati al-akhyar khususan minhum dhil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan Wa amiri mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahihi salahu al-islam wal muslimin wa ahlik man fi halakihi salahu al-islam wal muslimin waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.